Yesu asifiwe, watu wa Mungu, taifa la Mungu popote mlipo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha ibada ya Mungu, ninapenda kukukaribisha tena siku hii ya leo ili tuendelee na somo letu linalosema mambo matatu yatakao kuwezesha kutawala. Mambo matatu yatakayowezesha kutawala katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa afya, ulimwengu wa mwili na elimu na uchumi. Mambo matatu yatakayokuwezesha kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijaendelea, ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu Mchungaji Daudi Kaisi wa kanisa la Hermon International. Tuko pale Kinondoni Mkwajuni, tunamwabudu Mungu na kumtukuza Mungu kwa kazi yake njema. Na nikukaribishe, ni mahali ambapo neema ya Mungu inajitukuza, neema ya Mungu inaonekana. Amen. Tuombe kabla ya kuendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa umetupa neema na kibali cha kusimama tena na kusogea tena katika kiti chako cha rehema na neema. Tunaomba e Mungu katusamee makosa yetu, dhambi zetu na maovu yetu, ili tupate kibali mbele zako, maana umesema husikilizi maombi ya mwenye dhambi. Basi Mungu wa rehema na neema utusamehe na ututakase kwa neno lako na kwa Roho wako Mtakatifu, na utuoshe kwa damu yako iliyo safi na takatifu, tupate kibali machoni pako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu Baba, umrehemu na Roho wako Mtakatifu akatufundishe, na neno hilo lising'olewe wala kutupwa nje, bali likazae matunda, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji, ni furaha yangu kuendelea kukukaribisha katika kipindi hiki cha ibada. Ni madhabahu ambayo Mungu ametupatia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Basi unayo nafasi ya kushare na wengine na wengine na kuwakaribisha wengine kadiri ambavyo Roho wa Mungu atakujalia. Amina, mtu wa Mungu. Somo letu ni somo muhimu sana. Mambo matatu yatakao kuwezesha kutawala. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, Ufunuo sura ile ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo sura ile ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Lengo la Mungu ni watu wa Mungu wapate kumiliki, wapate kumiliki. Sasa wanamiliki namna gani pasipokuwa na hiyo neema ya Mungu? Lakini tulisoma pia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 9. Ni kama maneno yale yanajirudia. Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 10 na ule mstari wa 6. Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 6 anasema namna hii: nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli kwamba nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kama mtu atajua hii siri ya yeye kuwa kuhani, ya yeye kuwa mfalme, ama kuwa ufalme, eneo la mfalme. Maana yake anaposema utakuwa ufalme, maana yake uko ndani ya eneo la mfalme. Uko ndani ya eneo la mfalme. Kwa hiyo unakaa ndani ya mfalme ama kwenye eneo la mfalme. Kama unaamini kwenye eneo la mfalme hakikosekani chakula, kwenye eneo la mfalme hakukosekani majeshi, kwenye eneo la mfalme hakukosekani utawala, kwenye eneo la mfalme hakukosekani silaha, kwenye eneo la mfalme hakukosekani mifugo, maana mfalme huwa anachinja wanyama wengi na kulisha watu wengi. Mfano wake ni kama Suleiman, alikuwa analisha watu wengi, maana alikuwa na watu wengi. Kwa hiyo huo mfano, hebu jaribu kufikiri kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana atakuwa ndani yako, atakuwa kwenye eneo lako, atakuwa kwenye eneo unalofanyia biashara, atakuwa kwenye eneo unalofanyia kazi, atakuwa kwenye eneo unalosoma, unaosomea ama unaposoma, atakuwa kwenye eneo ambalo mtoto wako anasoma. Lakini ili awepo kwenye hilo eneo, lazima wewe umpokee huyo mfalme. Haleluya! Ukisoma Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 ukisoma, nimesema ili huyo mfalme awepo kwenye hilo eneo lazima wewe umpokee huyo mfalme. Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 ule mstari wa 7. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7 anasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ule mstari wa 8 anauliza swali, ni nani mfalme wa utukufu? Halafu jibu linatokea, Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Haleluya! Bwana hodari wa vita. Watu leo wanahangaika sana na mapepo, wanahangaika sana na majini, wanahangaika sana na sarakasi, kwa sababu hawataki kukaa na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ukikaa na mfalme wa wafalme, jana nilizungumza jambo fulani nikasema, hebu jaribu kufikiri kama rais wa nchi yoyote anakaa ndani yako, anakaa labda kwenye nyumba yako. Maanake huyo rais anayekaa kwenye nyumba yako anasababisha hiyo nyumba ilindwe na vilivyomo ndani vilindwe na wewe mwenyewe ulindwe. Haleluya! Kwa hiyo kama mfalme atakuja ndani yako, hilo eneo litaitwa eneo la ufalme, eneo la ufalme ambalo ni eneo la kiutawala. Anayetawala hilo eneo ni Yesu Kristo, maana yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Maana yake nini? Kwamba sisi ni wafalme chini ya mfalme mkuu. Sisi ni taifa chini ya mwenye taifa. Anasema katika Petro wa kwanza, anasema katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 ule mstari wa 9, anasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wewe ni uzao mteule, ni taifa takatifu. Hilo taifa liko chini ya nani? Ya Yesu. Hakuna taifa halina silaha, hakuna taifa halina jeshi, hakuna taifa halina sheria zake, halina katiba yake, halina kanuni zake. Kwa sisi tukiwa ndani ya Yesu Kristo, maana yake tuko ndani ya taifa la kimungu. Taifa la kimungu maana yake kuna silaha za kimungu zitatumika. Na tumeona kwenye ile Zaburi ya 24 ametuambia jambo pale katika ile mstari wa 8 amesema, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana Mungu, Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Kuna vitu unahangaika, maombi mengi ya tunavunja, tunaharibu, tunafanya hivi, ni mazuri, lakini hayana impact kama Yesu Kristo hayuko ndani ya maisha yako. Amina, amina, mtu wa Mungu, nataka nikwambie kabisa katika roho na kweli, kama Yesu atakuwa Bwana na mfalme wa maisha yako, wewe unayo nafasi ya kushinda Paulo anaandika anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Halafu anaandika anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Amen. Yuko anayetutia nguvu, yuko anayetupenda. Sasa ili akutie nguvu, nguvu ya nini? Nguvu ya namna gani? Leo unaona kuna watumishi wa Mungu wanahangaika mpaka kuwa na mabodyguard na mabodyguard, maanake hata wao wenyewe wanamhubiri Yesu lakini hawamwamini huyo Yesu. Wamesahau Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yaani wameona uweza wa Mungu haupo, wameona Mungu hana nguvu, wanaamua kutafuta mabodyguard, wanaweka walinzi. Wamesahau Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mlinzi. Anasema asipoulinda mji, wao waulindao wafanya kazi ya bure. Haleluya! Bwana ndiye mlinzi, Bwana ndiye mlinzi. Amen. Okay, turudi huku kwenye ile Ufunuo kwamba ili utawale lazima Mungu awe ndani yako. Tumesoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, tukasoma Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Tunasoma tena Ufunuo sura ya 1 mstari wa 6. Ufunuo sura ya 1 ule mstari wa 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Mungu anatufanya kuwa ufalme, eneo la kiutawala. Wewe hapo unakuwa ni eneo la kiutawala. Kama unavyoona marais wa nchi wanalindwa, sisi tunalindwa katika ulimwengu wa roho. Tunalindwa dhidi ya mashetani, tunalindwa dhidi ya majini, tunalindwa dhidi ya mapepo ya uchawi na ushirikina. Wewe unatakiwa kulindwa hivyo. Yaani wewe unatakiwa kulindwa zaidi ya wanavyolindwa marais wote huku duniani. Kwa nini? Mfalme wa wafalme yuko ndani yako. Wanaokulinda ni wakina nani? Wanaokulinda ni malaika wa Bwana. Wasomaji wa Biblia mtaelewa. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Elisha. Wakati fulani alivamiwa. Alipovamiwa, Gehazi aliponyanyuka akaona jeshi kubwa limezunguka mahali anakaa Elisha. Gehazi akasema, bwana wangu, tumekwisha, tumeangamia, hatuna namna. Lakini Gehazi akamwambia usiogope, usiogope. Elisha akamwambia Gehazi, usiogope kwa sababu walio upande wetu ni wengi sana. Sasa macho ya Gehazi yalikuwa yamefungwa, hayakuwa yanaona. Macho ya Gehazi yalikuwa yamefungwa, alikuwa hayaoni waliokuwa na walinda. Kwa hiyo anaenda lakini hawaoni wale ambao wana nini, wanawalinda. Haoni. Sasa anatamani kulia, anatamani kupiga kelele. Anatamani kupiga nini? Kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni kwa sababu hakuwa amejifunza haya masomo kwamba yuko Mungu anayefanyaje? Anayewalinda. Yuko Mungu anayewalinda. Gehazi anasema, bwana wangu, bwana wangu, bwana wangu, bwana wangu, tumekwisha. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anaona majeshi ambayo yamewazunguka. Akajua kabisa kwamba muda huu sasa ni hatari. Tunatokaje hapa? Tunafanyaje? Tunatokaje hapa? Amen. Lakini mtumishi wa Mungu anamwambia usiogope, usiogope, usiogope. Kwa nini anamwambia usiogope? Usiogope. Kwa nini anamwambia usiogope? Anamwambia usiogope kwa sababu Elisha alikuwa na uhakika na Mungu wake. Elisha alikuwa na uhakika na Mungu wake. Kwa hiyo Elisha akasema, Bwana mfungue macho ili apate kufanyaje? Apate kuona.
Na watu wengi leo wanahitaji kufunguliwa nini? Macho, wapate kufanyaje? Kuona. Amina. Mfungue nini? Macho. Fungue macho apate kuona, kwa sababu hana uhakika. Hebu fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 ule mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Ukipaka uisome vizuri utaisoma hiyo habari yote kwa neema ya Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 6. Na naenda polepole ili upate kujifunza. Hii ni shule, ni madarasa. Hebu sikiliza haya maneno. Sikiliza haya maneno. Tuanzie mstari wa 13 au 12 tupate upicha kidogo. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope. Haleluya, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Sikiliza maneno, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Maanake kama wamekuja na majini, majini ni machache kuliko malaika wa Bwana. Kama wamekuja na uchawi, uchawi ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Lakini leo Wakristo wanatishwa na uchawi. Leo Wakristo wanatishwa na majini. Mahubiri wanaoambiwa ni umerogwa, umerogwa, utarogwa. Yaani baada ya kuambiwa wakae na mfalme, ili hawa wanaokuja kwako na majeshi, hawa wanaokuja kwako na mafarasi, hawa wanaokuja kwako na magari ya vita, wasikie tu yuko Mungu, yuko Mungu asiyetishwa. Elisha anamwambia huyu mtumishi, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya! Magari ya moto yamejaa, maanake ni malaika wamezunguka. Hiyo ni nafasi sio ya nabii Elisha peke yake. Hiyo ni nafasi ya watu wote wanaompenda Mungu. Unaweza ukasoma kwenye Wafalme wa kwanza wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 11. Hebu tusome kidogo pale. Haya maneno matamu sana. Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 11. Haleluya, mtu wa Mungu. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele mstari wa 11, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Huyu ni Eliya, naye alikuwa magari yalimzunguka, malaika walimzunguka. Hii ni sio ya mtu, sio ya nabii tu peke yake, hii ni ya watu wote. Sema amina kama unampenda Yesu. Hii ni ya watu wote, hii ni ya watu wote. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi ya 34 mstari wa 7.
Zaburi ya 34 mstari wa 7. Nasikia raha sana. Haleluya. Zaburi ya 34 ule mstari wa 7 inasema hivi. Inasema hivi. Twende mpendo wangu msikilizaji. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Hii ni wewe utakapokuwa na Mungu. Ni wewe utakapokuwa eneo la ufalme. Utakapokuwa eneo la mfalme. Oh, haleluya. Mfalme atakapokaa ndani yako, haya mazingaombwe yanayotokea haya hayatakuwa ya kwako. Kanisa linashindwa kuelekeza watu wakae na huyu mfalme, maana kuna faida mabilioni matilioni ya kukaa na mfalme. Zaburi ya 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia. Haleluya, sema wakiwazungukia, wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Je, unaamini kama wewe unamcha Mungu? Je, unaamini kwamba malaika wa Bwana wanakuzunguka? Wanazungukia, wanazungukia, wanafanya ulinzi, wanafanya zamu. Malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa amani, malaika wa furaha, malaika mbalimbali. Maana kuna vikosi katika ulimwengu wa roho visivyo na idadi. Haya majeshi ya dunia unayoyaona, kuna jeshi la wanamaji, kuna jeshi la wanaanga, kuna jeshi la nchi kavu, kuna jeshi la nini. Hayo wameiga katika mfumo wa kimungu ambao Wakristo tunapaswa kujidai, tunapaswa kulinga, tunapaswa kutembea tukijipambana pambana hivi, tukijitanua namna hii. Kwa nini tujitanue namna hii? Ni kwa sababu tumezungukwa na malaika. Oh, haleluya! Majini hayawezi kuja wewe. Majini hayawezi kuja, mapepo hayawezi kuja, wezi hawawezi kuja, mashetani hayawezi kuja. Tumezungukwa kama tunamwamini Mungu. Tumezungukwa. Tumezungukwa. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda hiyo neema, napenda hiyo neema iwe kwako. Zaburi ya 68 mstari wa 17 inasemaje? Zaburi ya 68 ule mstari wa 17. Zaburi ya 68 ule mstari wa 17. Najaribu kukuonyesha tu hapa haya mambo. 68:17 Zaburi. Zaburi ya 68 mstari wa 17 inasema hivi: magari ya Mungu, magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Haleluya. Hey, si nikuelezeje mtu wa Mungu? Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Sinai, unaelewa, wana wa Israeli walipotoka Misri walikuwa Mungu anawaongoza kwa njia ya wingu, anawaongoza kwa njia ya wingu. Ile wingu usiku linakuwa ni taa yao, mchana inakuwa ni ramani yao, linawaongoza kusafiri. Mungu alikuwemo ndani ya lile wingu la moto. Hasa na magari yake, manake malaika walikuwa wamewazunguka wana wa Israeli. Biblia inasema walitembea miaka 40 hawakuvimba hata miguu, hata mavazi yao ya kuchakaa. Kwa nini? Wako kwenye uwepo wa Mungu. Ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, hata kama unapita pagumu, patakuwa pepesi, maana hupiti peke yako, unapita na Bwana, na Bwana ndio anayejua hiyo situation kwamba inaisha lini. Bwana ndiye anayejua hiyo shida, ndiye anayejua njia za kukutoa. Ndio maana anasema wale wanaopenda kunijua hupenda kujua njia zangu. Unaopenda Mungu anapenda kujua njia za Bwana. Tunatokaje hapa? Wanamuuliza Bwana, hawakimbii kimbii tu, hawaombi tu, wanamuuliza Bwana. Nampenda Daudi, alikuwa anapenda kumuuliza Bwana, Bwana niende vitani, hawa nitawakamata? Anaambiwa twende. Maana hakuwa anaenda Daudi, alikuwa anaenda Bwana. Kwa nini? Bwana ndiye hodari, hodari wa vita. Tumesoma Zaburi ile ya 24 pale, ule mstari wa 7 na wa 8. Bwana ndiye hodari wa vita. Wewe unamwacha Bwana unaenda kupigana na mapepo. Unayajua mapepo? Wewe unamwacha Bwana unaenda kupigana na mashetani. Unaenda kusema tunavunja. Unavunja nini? Tunakemea. Unakemea nini? Unachokivunja unakijua. Unachokikemea unakijua. Kiko wapi? Yuko atakaye kufunulia, yuko atakaye kuonyesha. Sio kuigiza. Mungu hataki maisha ya maigizo. Mungu anataka uhalisia. Maisha kimungu ni maisha ya uhalisia.
Katika hilo nimalizie na kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Hao malaika ni roho wanaotutumikia. Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 14. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema hivi, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Sikiliza maneno hayo. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Malaika wanatumwa. Hebu soma mstari wa 13 pale. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata atakapoweka adui zako, hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao? Malaika ni roho wanaotumika. Unaenda kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Ili uone hao malaika. Danieli sura ya 7 ule mstari wa 10. Danieli sura ya 7 ule mstari wa 10. Na utasoma Zaburi ya 91 mstari wa 11. Naomba tusome hiyo Danieli. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Kitabu cha Danieli. Malaika. Hili nalo ni somo lingine, lakini wacha tuende nalo kwa sehemu hii ndogo. Ni somo muhimu sana ambalo kanisa linahitaji kufundishwa, watu wajue malaika. Danieli sura ya 7 ule mstari wa 10. Kitabu cha Danieli sura ya 7 ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Kuhukumu ikawekwa, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Hapa anaposema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia. Hawa ni malaika. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hebu fanya mahesabu. Hebu fanya mahesabu. 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Huyu ni Danieli anatueleza habari hiyo ya malaika. Hiyo Danieli sura ya 7 tumesoma ule mstari wa 10. Ukipata kuiona twende Zaburi ya 91. Tumesema Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari ule wa 11. Tusome hapo uipate picha vizuri, mtu wa Mungu. Zaburi ya 91 ule mstari wa 11. Zaburi ya 91 ule mstari wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Atakuagizia nini? Malaika zake wafanyeje? Wakulinde. Kwa nini wanakulinda? Wewe ni eneo la ufalme. Wewe ni eneo la ufalme. Mfalme anakaa ndani yako. Kwa hiyo nimesema ili uweze kuangalia, ili uweze kumiliki na kutawala, lazima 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 Mungu awe ndani yako. Ili uweze kumiliki na kutawala, lazima Mungu awe ndani yako, kitu ambacho sasa hakifundishwi tena. Watu hawafundishwi kuona kwamba Mungu akae ndani yao. Hawafundishwi. Watu hawana muda na kufundisha Mungu akae ndani yako. Watu wana muda wa kukutabiria. Watu wana muda wa kukutabiria. Na kukwambia nunua mafuta, nunua vifaa vya upako, nunua vifaa vya madhabahuni. Ni kitu ambacho ni utoto kabisa, ni utoto, ni utoto kabisa. Ni utoto kabisa. Na ndio maana mapepo yanaendelea kuwatesa watu. Majini yanaendelea kuwatesa watu. Mashetani yanaendelea kuwatesa watu. Pamoja na vifaa vyao vya upako, pamoja na vifaa vyao vya madhabahuni, pamoja na chumvi zao na maji yao ya upako, mafuta yao ya upako, keki zao za upako. Sikiliza, mashetani hayaogopi keki ya upako, majini hayaogopi keki ya upako, magonjwa hayaogopi keki ya upako.
Maradhi hayaogopi keki ya upako, yanaogopa mwenye upako ambaye ni Yesu Kristo. Anasema katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta, amenipa nguvu, amenitia nguvu, amenipaka mafuta, amenipa anointi, nimekuwa anointed. Hakuiacha kwa ajili yake tu, alituachia na sisi. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hiyo ni ya Wakristo wote katika Luka sura ya 10 mstari wa 19. Hiyo ni kazi ya Wakristo wote waliopakwa mafuta, walio na neema ya Mungu, wanaokaa na Mungu. Kwa hiyo ukae na Mungu. Tuliona jana kwamba Ibrahimu alikaa na Mungu akafanikiwa. Isaka alikaa na Mungu akafanikiwa. Yakobo alikaa na Mungu akafanikiwa. Tukamwona Yusufu alifanikishwa kwa sababu alikuwa anakaa na Mungu, katika Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa 2 na ule mstari wa 21. Tukaona na Matendo ya Mitume sura ya 7 ule mstari wa 9. Alifanikishwa kwa sababu alikaa na Mungu na Mungu akamsaidia katika dhiki zake, akamtetea. Tukaona katika Mwanzo sura ya 37 mstari wa 11 na ule mstari wa 28 na Mwanzo sura ya 45 ule mstari wa 4. Mungu yuko ndani yako kama alivyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 20. Mungu yuko ndani yako kama alivyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu yuko ndani yako kama alivyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 20 inasema hivi. 20, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Narudia, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Siku ile mtatambua. Na ukitambua kwamba Baba yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu, maanake Baba yuko ndani yetu na Yesu yuko ndani yetu na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Wewe ni eneo la kiufalme, na kama ni eneo la kiufalme, maanake malaika wa Bwana wanakuzunguka kwa sababu wewe ni eneo la kiufalme. Maana yake unafanikishwa kwa sababu wewe ni eneo la kiufalme. Maana yake ukifanya biashara unafanikishwa kwa sababu wewe ni eneo la kiufalme. Ukifanya kazi vizuri bila rushwa, bila hongo, bila utapeli, bila unyanyasaji, bila unyang'anyi, unafanikishwa kwa sababu wewe ni eneo la kiufalme. Ukiwa kiongozi unafanikishwa, kama ni kiongozi mwenye haki utafanikishwa, utakuwa na kibali kwa sababu wewe ni eneo la kiufalme. Afrika tunapata shida, Afrika inahangaika na mahangaiko mengi, ni kwa sababu viongozi wa Afrika wamemkataa Mungu, wako na mauchawi, wako na maushirikina, wanatamani kuongoza, wanashindwa. Maana huwezi kuongoza wakati wewe ni giza, huwezi kuongoza wakati wewe ni kipofu. Yesu akasema kipofu akiongoza vipofu wengine watadumbukia shimoni. Afrika inadumbukia shimoni. Afrika tunauana wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu tumekuwa viongozi wengi wa Afrika ni vipofu. Na kwa nini vipofu? Hawamtaki Mungu, hawakai na Mungu, hawakubali Mungu, wanakubali mauganga, wanakubali maushirikina, wanakubali maulozi, wanaenda wanapigiwa ramli, wanachanjwa chale ili wapate kibali. Uganga huwezi kukuletea kibali. Inasema katika Hesabu 23:23, hakuna uganga wala uchawi katika Israeli. Wewe ni mtu wa Mungu. Mungu hahusiani na uganga. Mungu amekataa usichanjwe chale. Mungu amesema usichanjwe chale. Mungu amesema usiende kwa waganga. Mungu amesema usipige ramli. Mungu amesema usiangalie nyota. Leo kuna watu wanaangalia nyota. Leo kuna watu wanaambiwa nyota yako imeibiwa. Ni uganga, uganga. Ndio maana Mungu haonekani. Ule uweza wake hauonekani, zile nguvu zake hazionekani. Kwa nini? Watu wamehamisha imani kwa Mungu, wamehamisha ukweli kwa Mungu, wameupeleka kwingine. Yesu akiwa ndani yako, Mungu yuko ndani yako, Baba yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Hebu niambie, shetani anapitia mlango gani?
Shetani anapitia mlango gani kama Yesu yuko ndani yako? Amen. Ukiwa ndani ya Yesu, anachotaka Yesu, ukiwa ndani ya Mungu, maana ukiwa ndani ya Yesu maana uko ndani ya Mungu, maana uko ndani ya Roho Mtakatifu. Anachotaka na kuagiza, ukiwa ndani yake, shika neno lake na amri zake. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Ukishika neno na amri zake, namba moja hiyo, ukishika neno na amri zake, maana yake unatengeneza mahusiano ya kutawala na kumiliki. Injili ya Yohana sura ya 15 ule mstari wa 7. Injili ya Yohana sura ya 15 ule mstari wa 7. 15 ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Sikiliza hayo maneno matamu hayo. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanyaje? Mtatendewa. Nanyi mtatendewa. Ukikaa ndani yake na maneno yake. Sasa ili ukae ndani yake, anakuambia ushike sheria zake na amri zake, utafanikiwa tu. Huhitaji haya mazingaombwe. Haya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huhitaji haya mazingaombwe, mtu wa Mungu. Hebu twende Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 20 tusome mpaka ule mstari wa 21. Injili ya Yohana sura ya 14. Maneno ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukiyashika utashika sheria zake na amri zake, utatawala tu. Yohana sura ya 14 mstari wa 20 mpaka 24, mpaka 21, sorry, mpaka 21. Siku ile ninyi mtakuwa hai. No, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu na ninyi ndani yangu nami ndani yenu. Mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen. Kumpenda Mungu. Sasa unakuwaje unampenda Mungu? Au unawezaje kusema unampenda Mungu? Unawezaje kusema unampenda Mungu? Unawezaje kusema kwamba unampenda Mungu? Unawezaje kusema kwamba unampenda Mungu? Twende hiyo hiyo Injili ya ni waraka wa kwanza wa Yohana sura hiyo ya 5 mstari wa 13. Mstari wa 13. Nawaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mlioliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba Tunazo zile haja tulizomwomba. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi tu, tuachane hiyo. Lakini anachotaka kukizungumza hapa kwamba wewe kama unampenda Mungu, na dalili mojawapo ya kumpenda Mungu ni namna utakavyoishi na watu. Twende waraka wa kwanza wa Yohana, namna utakavyoishi na watu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Sura ya 3. Sura ya 3. Amen. Sura ya 3. Tuanzie mstari wa 15. Wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wetu kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake? Yaani Mungu anakaaje ndani yake? Maana Mungu anatupa, maana kila sisi anataka tuwape watu. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili kila tufanye, katika hili twafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuliombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndio amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Namba moja hiyo, uliamini jina la mwana wake Yesu Kristo, na kupendana sisi kwa sisi. Namba mbili, kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, na yeye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa Roho, kwa huyo Roho aliyetupa. Yesu, Mungu anakaa ndani yako kwa kanuni. Kanuni ya kwanza ni kumwamini mwanawe Yesu Kristo. Mungu anakaa ndani yako kwa kumwamini. Kanuni ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wako, umekaribisha Mungu ndani yako. Haya leo hayafundishwi. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, umekaribisha Mungu ndani yako. Hiyo ni kanuni ya kwenda na Mungu. Umekaribisha Mungu ndani yako. Mungu akikaa ndani yako, nini kitakachotokea? Lakini kanuni ya pili ni kuzishika amri zake. Mungu ametoa maagizo, wapende adui zako, waombee. Leo unasikia maombi, tunaua, unaua wachawi, maana imeandikwa ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sisemi uchawi uwepo. Mwanamke huyo mchawi anatakiwa kuokolewa. Mwanamke huyo mzinzi mwasherati anatakiwa kuokolewa. Agano Jipya linataka watu wote waokoke waende mbinguni. Wewe unataka wafe. Wewe unawaambia kwamba mchawi amekuloga, unawachonganisha. Injili chonganishi. Huna tofauti na mganga wa kienyeji. Injili ya Yesu ni injili patanishi. Kama yeye alivyotupatanisha na Mungu kwa nafsi yake, sisi nasi tunataka kuwapatanisha watu kwa uhai wetu huu. Ndio maana amesema aliutoa uhai wake, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Amen. Ukienda hiyo kule juu kwenye mstari wa 16 kule, hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kama yeye aliutoa uhai wake, imetupasa sisi kuutoa uhai wetu. Leo watu baada ya kupatana, kupatanisha, leo watu wanagombanisha.
Mungu anataka tupatanishane, iwe ni mwanasiasa, iwe siasa, siasa yetu ilete upatanisho, kanisa lilete upatanisho, serikali ikiwa na Mungu ilete upatanisho, dunia ikiwa na Mungu ilete upatanisho. Leo unasikia vita na vita na vita, ni kwa sababu watu hawana Mungu. Neno la upatanisho halipo ndani yao. Wachungaji wenyewe kwa wenyewe baada ya kupatanishana wanagombana. Ndoa zinakufa kwa sababu hakuna upatanisho. Neno la upatanisho halipo ndani. Kwa nini halipo? Ni kwa sababu Mungu hayupo ndani. Kwa hiyo kanuni ya kwanza Mungu ili akae ndani yako ni kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kanuni ya pili ni kushika amri zake, kuzishika amri zake. Kanuni ya tatu ni kutenda sawasawa na neno linavyokuelekeza, sio kupenda kwa neno, unatenda sawasawa. Mungu amesema samehe, samehe. Mungu amesema mwombee adui yako, mwombee. Mungu amesema mpe chakula mwenzako, mpe. Mungu amesema wewe una nafasi, wengine hawajapata ajira, wasaidie na wengine wapate ajira bila rushwa, bila rushwa ya ngono, bila rushwa ya fedha. Fanya kwa Bwana. Kanuni ya nne, kanuni ya nne ili Mungu awe ndani yako ni Roho Mtakatifu aingie ndani yako akuongoze. Roho Mtakatifu tumesoma hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 24, anasema na naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa huyo Roho aliyetupa anakaa ndani yetu. Ukienda Warumi sura ya 8 mstari wa 9, hebu tuende kidogo. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 9. Haleluya, haleluya, haleluya. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Warumi sura ya 8 ule mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa kanuni ya Mungu kukaa ndani yako ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu tumeshatoa hizo kanuni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hizo ni kanuni. Unataka Roho Mungu akae ndani yako, mpende Yesu, mpokee Yesu, shika amri zake, kubali neno lake linavyokuelekeza, wapende watu. Amesema utasemaje unampenda Mungu ili hali unawachukia unawaona? Wapende watu, hiyo ni kanuni. Sasa anayekuwezesha na ndio anayetimiza hayo ni Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye sasa ndiye atakaye kufanya uwe eneo la ufalme, uwe eneo la ufalme. Mfalme akae ndani yako, maneno yake yakae ndani yako, nguvu za Mungu zikae ndani yako, uwepo wa Mungu ukae ndani yako. Ukifanya biashara unafanikiwa, ukifanya kazi unafanikiwa, ukiajiriwa unapata kibali, ukiwa kiongozi unapata kibali. Kwa nini? Mfalme anakaa ndani yako. Kwa nini? Wewe unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Wewe unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake unakuwa ni makao ya Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani yako. Hebu tusome. Hebu tusome. Hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Mungu anakaa ndani yako. Mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi tu hekalu la Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Sisi ni makao ya Mungu. Hebu mtu wa Mungu, hivi kweli Mungu akae ndani yako? Nimekupa mifano ya maraisi. Nimekupa mifano mahali wanapokaa maraisi panalindwa kwa namna gani? Maeneo wanaokaa maraisi, maeneo wanaokaa mawaziri, Maeneo yanayokaa wabunge, baadhi ya wabunge asilimia kubwa yanalindwa. Maeneo yanayokaa wafanyabiashara, maeneo mengi yanalindwa, yanalindwa na mifumo ya dunia ambayo huwa inafika mahali inachoka. Lakini aliye na Mungu analindwa na mfumo wa kimbingu, mfumo wa Mungu, analindwa na malaika. Tumeona kule kwenye Zaburi, tumeona kwenye kitabu cha Daniel. Anasema hapa, anatuambia tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo wewe hutaki kubeba sanamu, hutaki kuwa na sanamu. Neno sanamu ni somo pana, tukipata nafasi ya kuja kujifunza somo la sanamu. Ziko sanamu za kuchora na ziko sanamu za moyoni. Kuna vinyago vya mioyoni, watu wana vinyago ndani yao. Uchungu ni sehemu ya vinyago. Chuki ni kinyago, ni sanamu, ni roho ya shetani, ni sanamu imechorwa ndani yako. Unachukia wenzako, hutaki wenzako wafanikiwe, hutaki wenzako wapande cheo, na ndio maana maombi yako unataka watu washushwe cheo ili wewe upate cheo. Nisikilize, takapokuja sababu ya tatu ya wewe kumiliki na kutawala utaelewa. Lakini hii ya kwanza nimeing'ang'ania kwa sababu ndio ya muhimu sana. Mungu awe ndani yako. Mungu ili ufanikiwe awe ndani yako. Ili utawale Mungu awe ndani yako. Kwa sababu Mungu akiwa ndani yako, Mungu ni upendo, utakuwa na upendo. Mungu ni amani, utakuwa na amani na watu wote. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Utakuwa na utakatifu, utakuwa na amani. Wewe ni mchungaji, utakuwa na amani na watu wote, wachungaji wengine, utakuwa na amani na washirika wako na washirika wengine. Hautatumia fedha za kanisa vibaya, hautatumia fedha za waumini vibaya. Hutajitajirisha wewe wakati waumini wanatembea pekupeku. Wewe huna upendo. Hutajitajirisha wewe wakati waumini wanatembea pekupeku. Waumini hawajui watalipaje kodi, waumini hawajui wakati una mapesa umeweka benki, utachukua zile pesa, utahakikisha unawafundisha waumini wapate kufanya biashara. Hutawapa pesa, utachukua pesa uwapatie mtaji. Maana anayekupa pesa anakupumbaza, anayekupa mtaji anakupa na kukufundisha, anakupa maarifa ya kujitegemea. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitawafundisha kutoka kuvua samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Wanapewa elimu ya kuwavua watu, na wewe unatakiwa kuwapa watu elimu ya kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu, sio kushinda tu mahekaluni wakati hawana kazi. Wakati huo unataka watoe fungu la kumi, wakati huo unataka watoe sadaka mbalimbali. Wanapata wapi wakati hawako na elimu, hawako na kazi, hawako na biashara? Lazima kuweko muda wa kuwa kanisani na lazima kuweko muda wa kwenda kufanya kazi. Sio masaa yote watu wako kanisani, na kama basi wako kanisani maana yake wanalipwa. Wakitoka hapo kuwe na malipo. Kuna siku ya kumwabudu Mungu na kumwabudu Mungu kwetu ni katika roho masaa yote. Ile siku ya kusanyiko tunakusanyika, lakini tukiwa Jumatatu tumefanya kazi, tukikutana usiku au jioni, lakini tumetoka kazini. Tukikutana Jumanne tumetoka kazini, tumetoka kwenye biashara. Leo kuna watu hawawezi kumiliki na kutawala, masaa yote wamejikusanya mahali, masaa yote wamejikunyata tu, hawana kazi, wanaenda kwenye kupanda daradara mpaka wanaomba lifti. Wanaaibisha Kristo, wanamwaibisha Kristo, wanamwaibisha Kristo, wanajiaibisha na wao. Wanaenda kuomba mtu wa daradara, nisaidie, sina nauli. Ametoka kanisani. Wapendwa wako pale kanisani, hawana muda wa kuulizana, kila mtu yuko kivyake vyake, kila mtu yuko, lakini nasema tumemwabudu Mungu. Maandiko yanasema mwenzako akiwa na shida, hana riziki, usimwambie nenda kwa amani, usimwambie nenda kaote moto, mpatie. Akiwa hana vazi, mpatie, mpatie. Hiyo ndio injili ya Yesu, imepotea, haipo tena. Mungu akarejesha injili yake. Mungu akarejesha injili yake. Mungu akarejesha ufahamu wetu sisi wa Kristo, sisi wana wa Mungu, sisi eneo la kifalme. Anasema wewe ni hekalu la Mungu, hapana mapatano kati ya ilo hekalu la Mungu na sanamu. Kwa maana sisi Ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Watu wangu wote, sio watumishi peke yao, watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu. Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Hey, haleluya, haleluya. Nataka nitamani hiki kitu kiingie ndani yako. Huyo Mungu akiwa baba yako. Zaburi ya 24 amesema yeye ndo anayemiliki kila kitu, ule mstari wa kwanza. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Huyo Mungu akiwa ndio baba yako, maandiko yanasema sisi ni warithi, warithio pamoja na Kristo. Maanake kile baba Mungu anacho na sisi tunarithi. Ile mamlaka Yesu alipewa na wewe Mkristo umepewa. Ile nguvu Yesu amepewa na wewe Mkristo umepewa. Ile heshima Mungu amempa Yesu na wewe Mkristo umepewa. Kile kibali amepewa Yesu na wewe Mkristo umepewa. Hawajapewa baadhi ya watumishi wa Kristo. Wote wanaomwamini Yesu wanakaa na Yesu kwa mtiririko niliokuambia, wanashika amri zake, wanashika neno lake, maanake wanafuata maelekezo, wanatenda neno lake. Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Sio Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena kwa lugha peke yake, yule Roho anayefungua akili, yule Roho anayewaonyesha cha kufanya, yule Roho anayewatuma kufanya cha Mungu na kuzalisha. Yule Roho sio yule anayenena tu kwa lugha wakati watu ni maskini. Huyo sio, huyo sio. Hapana. Yeye anasema alifanyika maskini ili uwe tajiri. Alifanyika maskini ili uwe tajiri. Alifanyika maskini ili uwe tajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Alifanyika masikini ili uwe tajiri. Maana Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake, mpate kuwa matajiri. Sasa hilo nao ni somo lingine. Nawezaje kuwa tajiri katika Yesu? Nawezaje kuwa tajiri katika Yesu? Nawezaje kuwa tajiri? Maana anasema mpate kuwa matajiri. Baba yetu Ibrahimu alikuwa tajiri katika Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Baba yetu Ibrahimu alikuwa tajiri. Baba yetu Isaka alikuwa tajiri. Baba yetu Yakobo alikuwa tajiri. Daudi alikuwa tajiri. Sulemani alikuwa tajiri. Amen. Amen. Kwa nini watoto wake ni maskini? Mungu wetu ni tajiri. Kwa nini watoto wake ni maskini? Mafundisho ya kudanganyana yamekuwa mengi kuliko ukweli. Nafanyaje niwe tajiri katika Yesu Kristo? Mungu atujalie tutakuja kufundisha hilo somo. Naamini ukilifuatilia utabarikiwa sana, na ukitenda utakuwa tajiri. Maana aliyesema sio mchungaji Kaisi, aliyesema ni Mungu Jehova, ambaye ni mwaminifu wa kupita maelezo, ni wa kweli kupita maelezo. Yeye akisema jambo amesema, hakuna kinachomshinda, hakuna kinachomshinda huyu. Lakini ili uwe tajiri lazima Mungu akae ndani yako, maana wewe ni hekalu lake. Wewe ni hekalu lake. Nikurudisha Agano la Kale katika Walawi 26 mstari wa 11 mpaka 12. Mambo ya Walawi sura 26. Wewe ni hekalu. Mambo ya Walawi sura 26 mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 11 na wa 12. Anasema hivi: nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao, nami nitaivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendeshe mwende sawasawa. Hebu tusome mstari wa 13 vizuri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao, nami nitaivunja miti ya kogwa lenu, nikawaendeshe mwende sawasawa. Atavunja vizuizi, ataondoa hivyo vizuizi, kwa sababu yeye ni Mungu wako, anataka uwe tajiri, anataka ufanikiwe, anataka ufike mahali ambapo yeye anataka ufike. Hebu twende Ezekieli, unabii 37:27 mpaka 28. Kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitabu cha Ezekieli 37 ule mstari wa 27 hadi 28. 37. Sikiliza maneno haya mtu wa Mungu. Ezekieli sura ya 37 mstari ule wa 27 hadi 28. Anasema maneno haya. Huu ni unabii. Tazama, anasema tena, maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Tena masikani yangu itakuwa pamoja, tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, nao watakuwa watu wangu, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu, patakatifu pangu. Kwa nini patakatifu pangu? Kwa sababu wewe ndio hekalu la Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 3. Ufunuo 21 mstari wa 3. Ufunuo sura 21 ule mstari wa 3. Anasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti kile cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sasa hizo mpaka nyakati za mwisho, lakini hata sasa anaenda na sisi, anatembea na sisi. Amina, mtu wa Mungu. Nimesema anakuwaje ndani yako? Mungu hukaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Tulisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, kama unakumbuka. Mungu anakaa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anakaa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama ulifuatilia vizuri, tulisoma ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 24, ule mstari wa 24. Amen. Ule mstari wa 24. Na unaweza ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 13 anasema hivi: katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa tumezishika amri, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Yes, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake, na sisi tumeona Na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Anakaa ndani yetu kwa kuwa ametushirikisha nani? Roho wake. Kwa nini? Sisi ni hekalu lake. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Sisi ni hekalu lake. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Sisi ni hekalu lake. Sisi ni hekalu lake. Haleluya, mtu wa Mungu. Sisi ni hekalu lake. Na kama ni hekalu lake, sio sisi tena, bali ni Mungu anakaa ndani yetu. Ni Mungu anakaa ndani yetu. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Ni Mungu anakaa ndani yetu, sio sisi tena. Sio wewe tena. Maanake sio wewe unayefanya biashara. Kwa nini biashara ife? Ukiona biashara inakufa ni Mungu hayupo ndani. Ukiona unafeli ni Mungu hayupo ndani. Mungu hajai kufeli. Alisema tutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 12 na 13. Ukiona unafeli ni kwa sababu Mungu hayuko ndani yako. Ukiona unakunywa pombe, ukiona unazini, ukiona unafanya uasherati, ni Mungu hayuko ndani yako. Maana Mungu akiwa ndani yako, Roho Mtakatifu anafisha matendo ya mwili, anayaua matendo ya mwili, anayavunja matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si mimi, si mimi, bali nani? Bali Kristo. Si mimi, bali nani? Bali Kristo. Wafilipi sura ya kwanza ule mstari wa 21. Wafilipi sura ya kwanza ule mstari wa 21. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni sababu ya wewe kumiliki na kutawala. Wafilipi sura ya kwanza ule mstari wa 21. Wafilipi sura ya kwanza ule mstari wa 21 inasema hivi: Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maanake Paulo yani amefika mahali anaona Mungu alivyo ndani yake. Kuishi ni Kristo, ni Yesu anayeishi. Ni Yesu anayeishi. Ni Yesu anayetenda kazi ndani yake. Sasa kama Yesu yuko ndani yako, mpendwa wangu msikilizaji, nini kinachokuzuia? Nini kinachokukwamisha mpaka unawekewa nini mafundisho ya slogan, slogan, slogan? Yani lazima tukwambie mwezi huu utakuwa na maombi maalumu, wiki utakuwa na maombi maalumu, wiki hii utakuwa na maombi ya kutoka kwenye giza, na bado hujatoka kwenye giza. Maana unaishi kwa slogan. Si Kiswahili chake tukiwekeje? Bwana asifiwe. Unaishi kwa slogan. Yaani wachungaji wamekuwa sasa hivi wanatafuta vineno vya kukutia moyo. Wiki ni ya kutoka kwenye mapepo ya ukoo, unakimbia. Wiki ni ya kutoka kwenye umaskini, unakimbia. Hakuna elimu ya kukutoa kwenye umaskini, uambiwi. Unaambia tu ni wiki ya kutoka kwenye umaskini, unakimbia. Unaambia apokea, umeshatoka kwenye umaskini, unasema umeamini. Umaskini hautolewi kwa kusema nimeamini peke yake. Umaskini unatoka kwa kupata shule. Marazi. Kwa nini marazi? Kwa nini magonjwa? Kwa nini hatupendani? Wengine magonjwa yametokana kutokupendana tu. Wengine yametokana na chuki ulionayo tu. Ukiwa na Mungu utajaa furaha. Biblia inasema furaha ya Mungu ndio nguvu yangu. Ukiwa na Mungu katikati ya mapito magumu, Mungu atakuwa pamoja nawe. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana fimbo yako na gongo lako vinanifariji. Mahali ambapo huna mtu wa kukutia moyo. Lakini leo watu wamefika mahali wanaishi kwa slogan. Kuna kuwa na vipeperushi vingi vinavyotengeneza mazingira ili wakuvutie. Injili imekuwa ni injili ya utalii. Wanakuwekea vivutio.
Lazima kuwekee vivutio vivutio hivi. Hawakwambii injili imenyoka kwamba kaa na Mungu. Ukikaa na Mungu wewe ni bilionea, maana Mungu ni bilionea. Ukikaa na Mungu vizuri wewe ni tajiri, maana Mungu ni tajiri. Ukikaa na Mungu fanya hivi na hivi kama anavyotaka Mungu, wewe utafanikiwa, wewe utatoboa, wewe utatoboa, wewe utakuwa. Hakuna cha kuambiwa sijui mafuta ya upako, maji ya upako, vyote hivyo ni vini macho tu vinavyokoma, vinavyokuwa na vina umilele. Neno la Mungu ni la milele. Mungu ni wa milele, ahadi zake ni za milele, fadhili zake ni za milele. Mungu akiwa ndani yako anakufadhili, kibali chake ni cha milele. Machawi watakukimbia wewe, sio wewe wakimbia wachawi. Shetani atakukimbia wewe, sio wewe umkimbie shetani, maana unakaa na mwenye nguvu. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, sio wewe unaishi, ni Mungu. Tumeona hiyo Galatia 2:20, tumeona hiyo Filipi 1:21. Twende kwa Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 6 anasemaje? Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Hao waliokuwa wamekufa, Yesu alishuka akawahubiria Injili ili wahukumiwe katika mwili, lakini katika roho wawe hai kama Mungu alivyo hai. Mungu akiwa ndani yako, biashara yako iko hai, kazi yako iko hai, ndoa yako iko hai, watoto wako wako hai, kwa sababu aliyeko ndani yako ndio chanzo cha uhai, ndio chanzo cha mafanikio, ndio chanzo cha neema, ndio chanzo cha ushindi. Hebu mkubali Mungu. Kwa hiyo njia ya kwanza tumeiona tunapotaka kuhitimisha katika jambo la kwanza kwamba ili uweze kumiliki na kutawala, yako mambo mengi, lakini namba moja ni Mungu awe ndani yako. Ili uweze kumiliki na kutawala ni Mungu awe ndani yako. Mpendwa, mpendwa, na njia ya Mungu kuwa ndani yako nimekuambia ni kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wako. Njia ya pili nimekwambia ni kushika amri zake. Amri zake, yani maelekezo ya Yesu, maagizo ya Yesu. Njia ya tatu ni kutenda neno lake, kushika neno lake na kulitenda. Njia ya tatu ni kushika neno lake na kulitenda. Njia ya nne ni kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Hizo ndio kanuni. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, na akishaingia ndani yako, Roho Mtakatifu akuongoze. Warumi sura ya 8 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ule mstari wa 14. Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akusaidie, maana yeye ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi wako, akusaidie kwenye hiyo biashara yako, akusaidie kwenye hiyo kazi yako, akusaidie kwenye hiyo ndoa yako. Yeye ni msaidizi, yeye ni msaidizi wetu, anatusaidia. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi wetu, anatusaidia, anatuelekeza, anatuambia cha kufanya. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 26. Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 26. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu, huyo msaidizi anayekusaidia kuushinda ulimwengu, anayekusaidia kuishinda dhambi, anayekusaidia kuishinda tamaa, anayekusaidia, alafu haishi kukusaidia, anakufundisha. Kwa nini anakufundisha? Ili usipate hasara. Isaya 48 mstari wa 17, Mungu anasema nitakufundisha, nitakuelekeza njia ya kuiendea ili upate faida. Isaya 48 mstari wa 17. Mungu hataki upate hasara. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 na wa 9.
Mungu anasema nitakufundisha jicho langu likikutazama, usiwe kama nyumbu au farasi asiyekuwa na akili. Usije ukafanya biashara ukapata hasara, halafu ukaambiwa mapepo, halafu ukaambiwa majini, halafu ukaambiwa chuma ulete. Chuma ulete anatoka wapi? Mungu akiweko wewe, Mungu akiwa na wewe hakuna cha chuma ulete. Mungu akiwa na wewe, Mungu ukiwa ndani yake, chuma ulete anapita wapi? Mungu atakufundisha matumizi sahihi ya fedha. Mungu atakufundisha namna ya kuitumia pesa vizuri. Mungu atakufundisha namna ya kupangilia. Kipato chako ni kidogo, ufanyeje ili ujiwekee hata akiba? Anatuambia katika Methali sura ya 6, anasema mjifunze kwa kitu kinachoitwa mdudu chungu, hujiwekea akiba wakati hana akida. Kwa hiyo utajifunza namna ya kuweka hata akiba. Utajifunza namna ya kutumia matumizi yasiyo lazima, unaachana nayo, maana kipato chako hakilingani na matumizi yako. Unaangalia matumizi ya lazima na yasiyo ya lazima. Lakini pia anakufundisha namna ya kumiliki uchumi, ya kumiliki na kutawala. Utafanyaje? Amina, mtu wa Mungu. Amina. Kwa jambo la hilo ni Roho Mtakatifu, sio tu kwamba anakuwa ndani yako, anakuongoza, anakufundisha, maana yeye ni msaidizi wako. Lakini pili, anakuombea, maana yeye huomba. Huomba. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Warumi hiyo hiyo 8 mstari wa 26. Mstari wa 26 anakusaidia kuomba. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anatusaidia kuomba, anatusaidia. Anaanza kukuelekeza namna ya kuomba sawasawa, kuomba vizuri, kuomba vizuri, kuomba vizuri, kuomba vizuri. Amen, mtu wa Mungu. Hayo. Hebu mwambie jirani yako, unataka kumiliki na kutawala? Mungu awe ndani yako. Njia ya Mungu kuwa ndani yako ni kumwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Njia ya pili, kushika amri zake. Njia ya tatu, kushika neno lake na kulitenda. Njia ya nne, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Njia ya tano, kufundishwa na Roho Mtakatifu na kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Njia ya sita ni kuruhusu Roho Mtakatifu akuombee, akuombee, akufundishe, akupeleke, akupe ufahamu, akusaidie. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumiliki na kutawala. Kama unataka kumiliki na kutawala, hiyo ndio njia ya kwanza. Au katika mambo matatu, hilo ndio jambo la kwanza na la muhimu na la msingi. Utamiliki, utatawala, maana yuko aliyemtawala ndani yako. Unataka kutawala eneo gani? Unataka kumiliki eneo gani? Unataka kuwa na heshima eneo gani? Unataka kuongoza eneo gani? Unataka kuwa nani katika dunia hii? Ili uwe nani, ni Mungu awe ndani yako. Ni Mungu awe ndani yako. Kwa sababu hutafanya makosa, hutafanya kwa kujikinai, hutafanya kwa ajili ya kupata kiburi, hutakuwa mtu wa kiburi. Watu wako na kiburi, watu wana viburi kwa sababu ya vyeo. Vyeo sio kipaumbele, kipaumbele ni Mungu. Maana vyeo vitapita, vyeo vina ukomo, utazeeka. Hata wakikupa kazi na kazi, kuna leo watu wanastaafu wanapewa kazi nyingine, wanastaafu wanapewa, lakini kuna wakati utazeeka tu mpendo. Ama utaumwa, cheo kiko pale pale. Ama utakufa, cheo kiko pale pale. Kwa swala sio cheo, swala ni Mungu. Swala sio nafasi, swala ni Mungu. Swala sio position, swala ni Mungu. Position inamtukuza Mungu. Position inamfanya Mungu akupeleke viwango na viwango. Danieli kwa kuwa alikuwa na Mungu na wenzake walihitajika kwenye utawala wa kwanza, utawala wa pili, utawala wa tatu, utawala wa nne. Kwa nini walihitajika? Kwa sababu walikuwa na Mungu. Kwa sababu walikuwa na Mungu. Mungu kwao ilikuwa ndio kipaumbele. Hata walipojaribiwa hawakukubali kusujudia sanamu, kwa sababu hawakwenda kwa sababu ya kazi, walikwenda kwa sababu ya Mungu. Wewe unaenda kazini kwa sababu ya pesa. Wewe unafanya kazi kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana unaweza ukapewa kampuni ukaifilisi.
Na ndio maana unaweza ukapewa mradi ukaiba. Unaiba kwa sababu Mungu hayuko ndani yako, hupendi watu wengine. Umepewa mradi wa barabara, umeiba. Barabara zimeharibika. Umepewa mradi, umejenga chini ya kiwango. Huna upendo, huna Mungu. Ungekuwa na Mungu ungejenga kwenye kiwango kinachostahili. Umepewa mradi wa kujenga labda shule, unajenga vibaya. Umepewa mradi wa kusimamia hiki, umeharibu. Wewe ni mwalimu, baada ya kufundisha watoto wawe watu, unaharibu watoto. Wewe ni kiongozi, wewe ni mwanasiasa. Hiyo siasa itabaki, wewe utatoka duniani. Huhitaji kufanya mabaya yoyote. Utafanya mabaya kama una Mungu. Utatamani mavyeo kwa sababu una Mungu. Ukiwa na Mungu utajua cheo hakina dhamana. Cheo hakina umilele. Cheo hakina, sitakaa kwenye cheo milele. Mimi nitaishia hapo. Cheo kitabaki pale pale. Kama ni ubunge bado utaendelea bunge, ubunge, ubunge. Kama ni uwaziri, uwaziri utakuwepo, wewe waziri utaondoka. Kama ni urais, urais utakuwepo, wewe utaondoka. Kama ni nchi, nchi itakuwepo, wewe utaondoka. Paka siku za mwisho. Kwa swala sio uongozi, swala ni Mungu anayekupeleka pale. Ukiwa kwenye eneo lolote, swala sio kuwa askofu, swala sio kuwa mtume, swala sio kuwa nabii, swala sio kuwa mwinjilisti, swala sio kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Swala ni Mungu. Unaenda kuwa mwalimu wa neno la Mungu ili iweje? Unaenda ili upate mkate ama unaenda ili Mungu atukuzwe? Ukifanya vizuri Mungu atakupa mkate. Ukifanya vizuri Mungu atakuinua. Maana Mungu anatafuta watu watakaotumika vizuri, watakaomwakilisha vizuri, wao wenyewe wakawa hekalu la Mungu, wanatembea wakiwa hekalu la Mungu. Mungu yuko ndani yao, wanamhubiri Mungu, hawahubiri maisha yao, hawahubiri utajiri wao, hawahubiri mapesa yao, maana pesa sio za kwao, pesa ni za Mungu. Kuna siku utakufa, utaziacha. Sikutisha, lakini ndio ukweli. Kuna siku utakufa, hizo digrii utaziacha, hivyo vyetu utaviacha. Huna sababu ya kudharau watu. Hicho kipawa cha uimbaji kina mwisho. Huna sababu ya kudharau kwa sababu ya kipawa cha uimbaji, kwa sababu ya karama. Hiyo karama umepewa na Mungu. Inatueleza kwenye Wakorinto, karama zinatoka kwa Mungu, vipawa vinatoka kwa Mungu, karama ya uongozi inatoka kwa Mungu. Inatueleza kwenye Warumi sura ya 13 na Wakorinto sura ya 12. Mwenye kusimamia katika kusimamia kwake. Ni vipawa tunavyopewa na Mungu. Lakini mahali ulipo, Mungu kwanza. Ukiwa na Mungu maana yake ni upendo. Mungu ni upendo. Mungu ni haki. Mungu ni amani. Mungu ni furaha. Utakuwa na furaha na watu wote. Utawatendea watu wote sawa. Utawafanyia watu wote sawa. Kama mtu amekosa ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria, bila kudanganya, bila kupendelea, bila kubagaza sheria, bila kumdhalilisha mtu. Maana ukimdhalilisha unamdhalilisha Mungu. Utatoa hesabu siku ya mwisho. Bila kumfanya mwingine awe mtumwa. Mungu ametutoa kwenye utumwa. Amen, katika jina la Yesu. Amen, mtu wa Mungu. Unayo nafasi. Unayo nafasi. Unayo nafasi. Unayo nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Unayo nafasi, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Unayo njia ya kuona Mungu. Mungu ndiye amekuweka hapo. Mungu ndiye anataka uelewe alichokiweka ndani yako. Mungu ndiye anayetamani ufahamu. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili uendelee, unahitaji Mungu. Unahitaji Mungu. Na njia za kuwa na Mungu nimekueleza. Hebu rudia na kurudia. Hebu share hii clip kwa watu wengine. Hebu ambie na watu wengine waone Mungu anachotaka. Taifa hili Mungu akiwa ndani yake, sisi tukawa maskani ya Mungu. Sisi ni matajiri, sisi ni mabilionea. Walio navyo watawasaidia wengine, hawatajirundikia kwa sababu mwisho wa siku wataviacha. Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri kama baba zetu walivyopita.
Anasema tujiandae kwa ajili ya safari ya mbinguni. Tutafanya haya yote tukiwa tunaandaa safari ya kwenda mbinguni, tutakapoenda kukaa na Mungu milele, tutakapoenda kuishi na Mungu milele. Haleluya, mtu wa Mungu. Tutakaa hapo. Mungu ndicho anachotaka. Kwa ili uweze kumiliki na kutawala, njia ya kwanza ni Mungu ndani yako. Sasa njia ya pili ili uweze kumiliki na kutawala, njia ya pili tutakayokuja kujifunza ni elimu yako. Mungu ndani yako. Njia ya pili ni elimu yako. Elimu yako. Lakini kabla ya elimu, mimi nikwambie, ambayo ni kitu muhimu sana, na natamani iwe ndio njia ya pili, na naomba Mungu iwe hivyo, ni afya na akili za kutosha. Hii ndio njia ya pili. Ile ya tatu, ile elimu itakuwa ya tatu. Njia ya pili ni afya na akili za kutosha. Hii tutaifundisha kipindi kinachokuja. Amen. Tutaifundisha kipindi kinachokuja. Afya, afya, afya na akili ya kutosha. Hii ni njia ya kumiliki na kutawala. Mtu aliye na afya, mtu aliye na afya na akili ya kutosha anayo neema ya kutawala. Na bahati nzuri, afya na akili zinatoka kwa Mungu. Afya na akili zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tutaingia kipindi cha pili. Naomba mpendo wangu msikilizaji na mtazamaji uwe tayari kupata hiyo njia ya pili, uone mafanikio ya kumiliki na kutawala yalivyo katika afya, yalivyo katika akili. Utapata. Alafu tutakwenda njia ya tatu ambayo ni elimu. Elimu yako ni mlango wa kumiliki na kutawala. Unataka kutawala, kiwango chako cha elimu kina ruhusu Mungu akusaidie. Na bahati nzuri tena, elimu inatoka kwa Mungu. Kwa vyote vinatoka kwa Mungu. Daudi akasema vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia Bwana. Katika Nyakati wa Kwanza 29, vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Yaani elimu inatoka kwa Mungu, afya inatoka kwa Mungu, akili inatoka kwa Mungu, hey, mifupa inatoka kwa Mungu, mishipa inatoka kwa Mungu, damu inatoka kwa Mungu, mirija na mifupa inatoka kwa Mungu, moyo, mapafu, figo, maini, firigisi na kongosho vinatoka kwa Mungu. Vyote vinatoka kwa Mungu. Wewe una kitu, mimi sina kitu. Fedha zinatoka kwa Mungu, dhahabu inatoka kwa Mungu. Yeye ndo aliyeweka dhahabu hapa chini, yeye ndo aliyeweka fedha hapa chini. Anasema katika Ayubu 28, nenda kasome Ayubu 28. Anasema wako iko eneo wanakochimba fedha, wanachimba dhahabu. Wanachimba dhahabu. Anasema kwenye ardhi ndiko kuna fedha, kwenye ardhi ndiko kuna dhahabu, kwenye ardhi ndiko kuna chakula. Mungu ameweka vyote. Alipotengeneza, kabla ya kumtengeneza mwanadamu, alimwekea kila kitu. Alimwekea bahari, akamwekea mito, akamwekea miti, akamwekea wanyama, akamwekea ndege na kila kitu. Maana yeye ndo designer wa kwanza. Mungu ndio designer wa kwanza. Yeye ndo ana design mambo. Yeye ndo mtaalamu. Akatengeneza ulimwengu, akasema liwe anga, akasema iwe mbingu, iwe nyota, ni kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu akapewa akili, akaona kwenye anga kuna njia za ndege. Akapewa neema ya kutengeneza ndege. Akaona kwenye bahari kuna njia, kwenye bahari kuna njia ya meli. Haleluya. Mungu atatusaidia, tutarudi tena. Na nikuombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki na ibada hii nzuri kwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ruhusu mtu huyu akubali kukaa na wewe, maana ndani yake kuna utajiri, kuna neema, kuna ushindi, kuna uponyaji. Mtu aliye na Mungu, mtu aliyekaa na Roho Mtakatifu amejaa ushindi, amejaa uponyaji, amejaa baraka, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa Israeli, e Mungu wa Isaka, e Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna aliyetembea na wewe, hakuna aliyeenda na wewe. Shetani akamgusa, mapepo yakamgusa, magonjwa yakamgusa, maradhi yakamgusa. Kila aliyekaa na wewe, wewe ndio uliyekuwa mfalme, na yeye akawa eneo la ufalme, Akawa eneo la ufalme. Naomba mtu huyu awe eneo la ufalme, awe hekalu, ukae ndani yake. Ukikaa ndani yake, huo ugonjwa utaondoka, hiyo shida itaondoka, maana inakujua hiyo shida, inakujua hiyo shida, inajua hiyo shida, hiyo shida itaondoka, hiyo dhiki itaondoka, hiyo tatizo itaondoka, hiyo kansa itaondoka. Akikubali ukae ndani yake, hiyo kansa itaondoka, maana kansa inakujua, maana ukimwi unakujua, maana malaria inakujua, maana chanzo cha ukimwi ni dhambi, chanzo cha kansa ni dhambi. Na wewe ulikuja ukaishughulikia dhambi, ukaiangamiza dhambi, ukaiponda ponda pale msalabani. Dhambi haina nguvu tena kwa mwamini, dhambi haina nguvu tena kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Dhambi ambayo ndio mlango wa shetani, ndio mlango wa magonjwa, ndio mlango wa maradhi, hauna nguvu tena kwa huyo mama. Akubali, akupokee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akupokee huyo baba, akupokee huyo kijana, hiyo familia ikupokee, hiyo ukoo ukupokee. Utakwenda kuwapa amani, utakwenda kuwapa uzima, utakwenda kuwapa furaha, maana wewe ni furaha, maana wewe ni uzima, wewe ni baraka, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, achilie hiyo neema ya kukupokea, na wakikupokea wakuamini, washike amri zako, washike neno lako, waongozwe na Roho wako Mtakatifu, waone na kula mema ya nchi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki mpendo wangu msikilizaji na mtazamaji. Tukutane wakati mwingine. Ni mimi Mchungaji Daudi Kaisi wa kanisa la Hermon International. Karibu tushirikiane. Karibu, una maswali, una hoja, unaweza ukatuandikia kwa namba 0713 160 964, 0713 160 964. Utatuandikia kwa message ama utatupigia, nasi tutakusikiliza. Kama una swali, kama unataka kuokoka, utatuambia tukuongoze sala toba. Na hiyo ndio fahari kubwa, na huo ndio utajiri mkubwa, na hiyo ndio neema kubwa. Na Mungu akujalie katika jina la Yesu, amen.